And Entertainment Thursday gets to continue right here on GoodMorningKenya. Thank you for staying with us. Right about now, I want to introduce you to our first conversation on Entertainment Thursday. And I have with me a hip hop artist and a genge artist. And these are artists who have been in the game for so long, decided to take a break for another long time, and then they're back now. We have Diggzy254, and we also have G-Park Kenya. Welcome to the show.
Yeah, thank you.
Mnafeelaje leo?
Ah, na feel fresh kabisa.
Uko fiti kabisa?
Na nabambika kwa hii area yenyu.
Yeah. So for someone who's seeing you for the very first time, wewe introduce kando na vile mimi nimekuintroduce, who exactly is G-Park Kenya?
Yeah, kabisa. Yeah. Yeah. Okay, G-Park first and foremost, hiyo jina yangu spelling pekee G-PARK inasimamia initials za full name yangu. Juu naitwa Peter Geturo.
Okay.
So G inasimamia Geturo, P inasimamia Peter. So hiyo ingine inamalizia inasemaje? Geturo Peter, a rapper from Kenya.
Okay.
Alafu pia naitwa PIG kumaanisha Peter, my eyes on the gold.
Okay.
Ndio hiyo PIG.
Okay.
So in full yani ni G-Park aka PIG na hiyo ndio jina yangu ya sanaa.
Hiyo ndo Hivyo ndo watu wanakujua kwenye sanaa.
Hivyo sasa. Kweli.
All right. Diggzy.
Yo, yo, safi eh? Diggzy254, yani like ukisikia hiyo jina Diggzy254, this is a name nilipatiwa nikiwa mless eh? So 254 ni kumaanisha originality ya Kenya eh?
Yeah.
Yeah, 254 because nimekuwa out of the country, I've been doing things and that's why nili decide kuongeza 254. Yeah, so yeah, that's it.
Yeah, and Diggzy, you have been in the industry for a long time. Before you took the break, right? You were here way back in the 2000s, early 2000s, maybe around 2000, 2002, thereabout.
Yeah. Yep. Yeah, sure.
Ukoo Flani Nini Nini, that's where it all began for you.
Yeah.
If you can just give us that journey.
Yeah. Yeah, unajua hiyo time, like hiyo time hakukuwaga na history ya like nowadays venye wasanii sahii mnashare vitu online. Yani hiyo time tulikuwaga like we used to hustle, tulikuwa tunaweka ngoma kwa CDs nini eh, tulikuwa like even recording saa zingine we used to, unajua hii kitu tulianza tukiwa shule eh, so nasema hiyo time ilikuwaga so hard for us than artist sahii, ma artist wa sahii unacheki, yeah, but regardless tuna adapt with the nini, with what's new eh?
Yeah.
Yeah.
So G-Park, for you, you are a genge artist.
Yeah, genge.
And for the longest time, genge has been considered our sound. From enzi za Calif. Was Calif doing genge or was it the other one? Which one was doing genge? Which one was doing kapuka?
Genge Genge ilianza na Calif na Clemo na Jua Cali.
Calif was doing genge. Yeah.
Hao ndo walianza hiyo system na sound ya genge.
Yeah.
Na hata mimi nilianzia hapo. Nilianza kwa na Clemo back in 2010. Akaniproduce ngoma yangu ya kwanza, kanipea guidance kadhaa kwa industry, kani vitu tu kadhaa tu. So nilianzia hapo. In fact, I think most of my work apart from kwa project kadhaa na Red Republic ni mostly ni Calif Records na Clemo.
Yeah. Yeah.
Eh.
So from that time venye genge ilikuwa, because that time genge was the thing. Unajua genge ilikuwa genge. To this point in time, una feel bado genge iko na place yake in the industry?
Yeah. Definitely cause muziki ya genge ni muziki haiwezi potea. Juu utapata ndio mavijana sahii wamekaa wako na sound system zingine, but ukizisikiza kama gengetone, arbantone, zote zina originate kwa genge, yani ni kama usemeaje budako na madhako. Either way wataishi kwa budako na madha. So hiyo ni kitu haiwezi potea.
Haitawahi change. Yeah.
So genge forever itakuwa tu ndio genge.
Yeah.
Eh.
So inaweza kuwa ina morph over the years, inaitwa hivi, inaitwa hivi, but bado ina remain.
But still hata hiyo arbantone, gengetone zote ni genge. Hata kapuka bado ni genge.
Yeah. Yeah.
Eh.
Yeah. All right. So you took a 20 years break.
Yeah.
20 years, Diggzy. 20 years is such a long time.
Yeah, 20 years.
So what was happening within these 20 years and why that long of a break?
Yeah. Okay, that time, funny thing, when I started at Ukoo Flani Mau Mau, I was the errand boy. Like I used to sell merchandise. We used to go places. Nilikuwa nikiweka merchandise, akina Zakawa na perform, unaona? So I was the errand boy. Nilikuwa behind the scenes most of the time, eh? So nikaanza actively saa kuingia into rap, unacheki?
Yeah. Yeah.
Then naanza kuingia into rap, that time muziki haikuwa inalipa fiti, unacheki, haikuwa inalipa fiti. So like lazima tungejaribu other means, eh, other than music. Yes, because the passion was there.
See? So nika decide to go out of the country to work. Ona, because you know I'm a family man, I have kids, I have a wife. So I decided like to go look for greener pastures. But when I went to look for greener pastures, I continued music where I was. Yeah, where I was, and so far so good. Eh? It's just that like sikuwaga that active. Yeah, lakini sahi venye nilirudi, because I came back last year. I came back last year on Feb, and I've been working on stuff. I'm working on stuff, yeah.
Yeah. You mentioned that, you know, back in the day, music wasn't paying really. You know, you could not sustain yourself with just music. Do you feel that like that has changed over the years? Would you say that right now, as an industry, specifically the music industry, one is able to make a living out of just music peke yake?
Yeah, sure. Yeah, because we have examples like the OG. He does 100% music. And we have who? Octo. Yeah, these are people like, when you mention hip hop, lazima umention hao watu, you see? When you mention hip hop, when it comes to hip hop, and people have been doing great, eh?
Yeah.
Ni venye saa zingine I think kunafaa kukuwe na class ya kufundisha wasanii on how to invest. Unacheki? Yeah, because ido wasanii wanapata kidogo kidogo.
Yeah.
Yeah, ikifanywa ikiput into good use and investment, hapo ndio saa utacheki wasanii waki elevate.
Waki elevate.
Unaona? Yeah.
Yeah, G-Park, would you say the same thing that, you know, mziki saizi Kenya, yes, inalipa, but you really need to know the music business side?
Yeah, sure.
Exactly, because muziki saa zingine ukiwa msanii maybe uko mchanga, you might think it's just about tuingie studio toe ngoma wasi waisikize, but that's just part of the business. Hii side ingine ya kumake dough ndio watu wengi hawashikanishi, unaona, because lazima it's all about branding. Unauzia wasee nini, venye utaji brand na strategy yako, either way uta make dough kulingana venye umejipanga.
Yeah.
So kulingana na mimi naona muziki inaweza lipa na inalipanga na ni kitu imefanyika. That's why you see hata ma veterans wa genge wote hakuna mtu hivi hivi. If you look at, naweza kuba just but to mention a few.
Yeah.
Naweza angalia Nonini ako majuu, ilianzia wapi?
Hapa hapa.
Angalia Jua Kali, angalia Mejja. Yani there are examples ziko. Ni mtu ukaichukua serious venye Diggzy amesema hapa, na ujue strategy ya kuinvest hiyo do kidogo unapata hapa na pale, as in unaweza uka make something out of it.
Pia wewe ulichukua break. What was happening?
Mi break yangu nilichukua juu when I was bado niko active, si ati nilikuwa nimepotea kiati sana kwa muziki, but I was studying in campus hapa UoN for 4 years and it happened that the same time ndio nilikuwa niko nimeanza muziki pale na Clemo. Naona, so nilikuwa kuja goli masomo hapa na muziki ikakuwa lazima kwanza nita sacrifice moja kidogo ndio ni achieve hii kwanza, nikimalizia ndo nirudie ingi.
Ngori kidogo. Yeah.
So kwanza nikapursue, nimesoma economics na statistics na nilipita, sikuanguka.
Ash, watu wa hesabu. Nice.
Nilipita.
Yeah.
So kumalizia bado mi ni mtu wa familia, watoi pia wakakam through hapo, mama pia. So hiyo ndo napata, but sasa saizi nimepata hiyo time, saa niko active kabisa.
You're back full force.
Full time, full force.
All right, Kolita. Go ahead. Unauliza swali?
Nilikuwa nataka kuuliza swali.
Yeah.
Una feel aje? Unaona venye maybe mlikuwa, maybe tuseme venye mlikuwa mmeenda for a break.
Yeah.
But mkakuja mkapata kila kitu imechange. Unaweza tu advice aje ukicompare music ya kitambo na ya saa hii?
Naweza sema mziki ya kitambo na sahii ni totally different in terms of production wise.
Okay.
In terms of quality wise, sahii mziki imeimprove sana.
Kweli.
A lot has changed. Wasee wameenda shule, yani wamesoma production, unaona? And na sahii ukisikia ngoma, like ukisikia ngoma za majuu venye ziko engineered, ni the same same thing sahii our Kenyan producers wanadu.
Ah, nice.
Unacheki? Because nikicheza ngoma yangu ya kitambo na nikicheza like right now, there are a couple of projects I'm working on, eh? I'm working with Kunta, I was working with Tanaman. Sahi ukisikia zile ngoma like we are doing now, nikicompare na ngoma za kitambo, za now ziko of more quality.
Okay.
Yeah, that's hiyo ndio kitu nasema, like muziki ina improve. Eh? And right now unaona like Sasa tuna appreciate our own siku hizi, eh?
Kweli.
Like muziki ya Kenya inachezwa sana,
Yeah.
Definitely.
si kama way before venye we used to complain, play 50%, unaona?
Yeah.
Right now if you have a good stuff, ukiekelea inasonga.
Inasonga.
Yeah. Yeah.
Alafu swali lingine ni unaona sahii unapata msee akitoa ngoma inakuwa available, seme kama ni TikTok, usuna get hizo ma platform zote.
Yeah. Yeah. Sure.
Na nyinyi mlikuwa mnafanyaje hizo siku?
Hizo siku like ulikuwa unachukua ngoma unaweka kwa CD, like unaanza sasa kufanya nini, yani like tour, media tour, unaenda nation unaacha, of which uko sure kama itachezwa ama itachezwa,
Yeah.
Yeah, ni kweli. Yeah.
unacheki? Like tulikuwa tuna tarmac mazee, una tarmac from one place to another, but mneti imeturahisishia mambo
Mm.
Yeah, nice, nice,
sahi. Yeah, yeah.
Yeah.
nice, nice.
Yeah, I agree with you. The internet has really done a lot in so many
A lot.
Yeah.
ways, in different areas, kwa music, kwa film, yani imesaidia a lot, a lot, a lot.
Yeah, sure.
So now for you now, how are you embracing that? Kwa sababu saizi kama TikTok is one platform that is really pushing music.
Yeah.
Yeah.
Like ngoma yako unaweza toa tu just the hook of the song peke yake, ipatie dancers kidogo wafanye challenge pale, hata bado huja release, but ngoma already inakuwa it's a big song without you even having released it yet, just from TikTok alone. So maybe are you taking advantage of that, as artists who were doing music before this side of social media happening?
Yeah, most definitely. Kwa hii ni platform lazima ujue ukiingia mahali upate kumechange kiasi, kuna change na kwanga always for the better.
Mnapiga ma challenge huko?
Ah, si ndio? Huko kwa mtandao huko ma social media, TikTok, Facebook, yani unawasukumia tu hizo machallenge tu kidogo kidogo.
Yeah.
Ndio hivyo ndio system ina run saa hii.
Yeah.
Na ukipata ina run pia unaingia kwa hiyo system una run nayo.
Mm-hmm.
Eh.
Mm.
Lazima uadapt, lazima uadapt because usipoadapt manzi, that's why unacheki like niko so proud of like our magengeton artist manzi, au magengeton artist ndio walifanya manzi tukafungua macho, unacheki?
Mm. Yeah.
Bana.
Yeah, before manzi mziki ya Kenya ilikuwa haitambuliki, eh?
Mm-hmm.
But by the way kuna kitu ili happeningi, these guys, like when I'm talking of hip hop, wale wasee walitoka kwa limelight si akina OG Camp Mulla, you see?
Mm. Yeah. Mm. Oh yeah.
Hao si ndio wali yeah, they went
And they actually went international.
Yeah.
international. Hao ndio walifanya manzi at least at least kukakuwa na hopes for music, eh?
Yeah.
Hopes for nini, walikuwa hadi nominated, eh? I'm sure you know that, eh?
Grammy. Is it Grammy?
Yeah, manzi. Yeah, Grammy.
Yeah.
They were nominated.
Mm.
And it's so sad manzi, like walienda missing, but we are so proud kuna wase walikam later wenye saa manzi tuna look up to.
Yeah. Mm-hmm.
Nacheki, yeah.
Mm-hmm. All right.
Of which tunaendeleza ni culture, yani it's for the culture tunajaribu kuipush.
Na pia part ingine naweza hadithia hapo, unlike hapo before, siku hizi naweza sema media industry, nyinyi watu wa media nowadays they push music, unaona, unlike in the old days
Yeah. Mm. Yeah.
Mm-hmm.
ndio ulikuwa unakuja unasumbuana sana na mapresenter, DJ, unasumbuana ndio siku hizi unapata
Yeah.
Yeah.
industry mzima imeembrace muziki ya Kenya na utapata wana promote.
Yeah. Yeah.
Like I think most of the time nowadays wanatusupport.
Yeah. Bora mziki ni mzuri itachezwa tu, inasonga.
Hiyo ni kitu pia imeimpact. Eh, yeah.
Yeah. And right here on Channel 1, that is what we are all about. We are all about pushing the envelope, and that is ensuring that our music is taking center stage. Because sasa sisi tusiposikiza mziki yetu, tuna expect nani mwingine asikize?
Yeah.
Yeah, ni sisi.
If we don't buy our own, play our own, then tuna expect sasa huko nje watakubaliwa kivipi? So yeah, I totally agree with you on that.
Mm.
We should be winding up the conversation. I know that you two are working on a project together.
Yeah.
Yeah.
Tell me about the project. Is it an EP? Is it an album? Is it a single?
Actually, I have not specified because the various projects tunadu, eh?
Okay.
Yeah, tuko na humanitarian project na bado tuko na mziki, unacheki?
Yeah, not just one.
Mm.
So mziki ni mingi sana, like we are working on, eh?
Mm-hmm.
Because we have a lot of producers, not just one producer, but specifically mimi kuna album nadu sahi, nadu pale Truth label with the Kunta, and nimewakilisha various artists, eh?
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Like kuna ngoma tulifanyanga kitambo with Abbas, kuna fanya tulifanyanga kitambo with Zaka. Yeah, iko na features kalikali, eh? Iko na features kalikali and yeah, with G-Park With G-Park, unajua he's a gengeton artist, I'm a hip hop artist. So like we are trying to fuse something.
Hapo tu.
Tunajaribu kufuse kitu yani.
Patane pahali bado.
Yeah.
Something hapo.
We are trying to fuse, tunataka kufuse kitu yenye, yeah, we have already recorded it, but it's time, tunaipatia time kidogo ndio tujue rada ni gani.
We are working on a number of projects, not
Okay.
Yes.
just one.
Yeah.
So but by the time tu zinakamilika, most definitely utakuwa wa kwanza kuzipata.
Yeah. All right. So for the humanitarian project that you're working on, is this something you can share?
Yes.
What exactly is it?
Not specifically at this time because itakuwa ni kama nime preempt.
Okay.
Yeah.
So wakati wake utafika.
Yeah.
Itafika.
All right.
Most definitely this is a place tutakam and you guys will see what we are doing out.
All right. All right. For those who would love to keep up with you, stay following on what you're doing, how do they find you on social media and your music as well?
Oh, personally, I'm G-Park Kenya across all social media. YouTube G-Park Kenya, Facebook G-Park Kenya, Twitter, yani kila mahali G-Park Kenya tu.
All right.
Yeah, Diggzy254, Diggzy, Diggzy Msanii Facebook, Diggzy Msanii bado Insta, TikTok ni Diggzy254, eh. Naweza ni follow up ucheki zile vitu na do.
All right.
Yeah.
You know where to get to follow our artists wamewambia, so get over to social media and find them over there and get to follow so that we keep supporting KE Music. Right about now, the DJ will be playing each one of their songs. Will play a song by Diggzy and then we also play a song by G-Park as we just finalize this interview. But don't go too far. After that, we have a conversation with people in film and theater. So don't go too far.
Sini wale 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 Z. Wale tu sini wale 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 through ngozi ya kondoo miucheki fiti chui nimeishi nao ni vile miujifanyanga sijui wanabonga kila jioni na kuamkia asubuhi only God atanijaja au wengine sitambui Ruma mongas za hoteli ni kubonga huna za mboga ona vile kamekonda huku oga na umedunga umeomba ulinikopa juu kila time umesota ni wale wale wenye hudai umegonga uko pale pale kimaisha hujasonga wanashika nare wakicheki unaomoka wanacheka nawe wakijidai wameokoka ukizipata cheki vile mko pamoja na ukizisaka walingoja tu kuonja mkijibamba wakikusifu weni donga ukizikosa cheki vile we kutoka. Nahitaji niwe na biz ndio niweze lipa fees, sihitaji enemies juu sina time ya kubeef. Nataka kuachieve chenye nataka, I believe bidii ndio success, so msiazi kudeceive. Ni wale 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 tu wako pale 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 tu wakicheka nawe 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 tu leo uko fiti ukikosa wakujui. Na cheki many G's looking strange at me, most of these cats disguise what they wish to be, kinda funny kama kuku ikiwish kupi flow tafuta yako yangu miss kupi mini bigi mini pack mini nas na jiga na ya bingi mini ras na si trust wajinga gaidi mini gas nikibas na trigger mashariki mini star ama public figure kani fast niko bomba na mavudu chizi kani life nimekonda ya kuhusu nini kani spy ma informa na washuku nyinyi qualify na diploma nimefuzu mjini sikia swa kwa mitaa na kizungu misi sina saa ya kuchonga na vigugu mizi niko fast nikisonga basi Google mimi kani track nikigonga ni arrest na DZ ni wale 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 tu.
Nimefika, fungua mlango ama ningie na dirisha pia ijui ndani ya Wekamu Nairobi, mtaa ya wajuaji. Wekamu Nairobi, mtaa ya wajuaji. Kaa huna kopi, wekamu usiogope. Kaa huna kopi, wekamu usiogope. Wekamu Nairobi, mtaa ya wajuaji. Wekamu Nairobi, mtaa ya wajuaji. Kaa huna kopi, wekamu usiogope. Kaa huna kopi, wekamu usiogope. Nairobi mtaa ya wajanja, kumejaa wajanja wale wanasaka mkwanja na wadhi wa ganja waliopanda ganja kwa viwanja, kuzisunda na kuzikinda kwa vibanda. Lazima kujichunga na wao ama utajipata kwa mikono ya karao, na ni blanda, kwani hutapenda vile makarao watakuhanda. Ona man, chunga waganga wavako kutoka Tanga, kwa nini makot man, chunga watiaji. Nairobi madwanji ni wachache, wadhi wanasaka ganji.
Nairobi kuna watu na viatu, watu ni wachapakazi, watu aina ya viatu zao tu ni kusema sema watu mitaani hadi kwa matatu, na huo si utu. Hii ni Nairobi, mtaa ya wajanja. Welcome Nairobi, mtaa ya wajuaji. Welcome Nairobi, mtaa ya wajuaji. Kaa huna kope, welcome usiogope. Kaa huna kope, welcome usiogope. Welcome Nairobi, mtaa ya wajuaji. Welcome Nairobi, mtaa ya wajuaji. Kaa huna kope, welcome usiogope. Kaa huna kope, welcome usiogope. Nairobi kuna mademu wa pawa, wale wako sawa, tabia zao pia ni sawa, lakini wengine pengine tabia zao wabadilishe kabisa, kwani nasikia ati zao tu ni kugawa, na wengine ati wanatumia hizo madawa, na hiyo si sawa. Wengine ati hujipaka manukato na kuvaa nguo za mikato, tena kupitia njia za mikato na kujipaka wanja wakienda kusaka mkwanja. Usiulize wapi, ni kwa hizo viwanja. Samahani kama nimetoboa siri, lakini hiyo si poa. Nairobi kwa mjanja itakujenga utatoboa, lakini ukiwa fala itakuvaa, utazama ukitazama hautatoboa. Ukitaka kutoboa, jifunze kuishi na watu poa, na heshima ni lazima daima kwa watu wazima, hata kwa watoto, na hii si ndoto. Welcome Nairobi, mtaa ya wajuaji. Welcome Nairobi, mtaa ya wajuaji. Kaa huna kope, welcome usiogope. Kaa huna kope, welcome usiogope. Welcome Nairobi, mtaa ya wajuaji. Welcome Nairobi, mtaa ya wajuaji. Kaa huna kope, welcome usiogope. Kaa huna kope, welcome usiogope. Kudandia kilanganya, ati bora tu ina mwanya. Mi nakuonya, wacha kujifanya tuna hanya hanya, kudungadunga ovyo bila mpangilio. Chunga mwishowe kilio, mtu wangu achana na sigara, matokeo ni hasara. Urafiki wa marafiki wanafiki naweka hapo kando, mabibi na mabwana hapo kando, weka mpango wa kando hapo kando, kwani mcheza kwao hutunzwa pia hutuzwa, kizidi hutukuzwa. Game zawe maajabu, ukipatikana utaitana, kwani utafukuzwa. Hii ni Nairobi, mtaa ya wajanja.